Bado zoezi la upigaji wa kura linaendelea na washiriki ni kama mmejisahau kwa asilimia kubwa sana, lakini yupo anayeongoza mpaka sasa hivi na ndio amekuwa ni kinara wetu, na saluti sana kwake na ukinara wake kadri siku zinavyokwenda. Yeye sio kati wa wale watu ambao wanaona kama vile zoezi limekwisha na wakarudi nyuma, bado upigaji wake wa kura washabiki zake unaendelea kuwa kwa spidi ile ile. Niwaambie, tuna watu wa makundi matatu, watu ambao bado spidi tunaiona ile ile na inaongezeka, alafu kuna watu ambao spidi yao imeshuka kidogo, na tuna watu ambao spidi ya wapiga kura wao imepotea kabisa, yani huwaoni wakipigiwa kwa siku, waweza kukutana kura mbili moja hivyo yani, na ukikutana na moja wakati mwingine unajua kwamba ni yeye mwenyewe, na kuna baadhi hukuti kura pia kwa siku. That means hata yeye mwenyewe ameshindwa kujipigia kura katika siku hiyo pia, na kuhamasisha watu wengine wampigie kura. Lakini kuna mtu mmoja ameendelea kuwa kinara, anaendelea kuongoza, anaendelea kuonyesha spirit ya kwamba anataka tuzo hii ya Zanzibar ya Superbase Upcoming Award. Wewe utakuwa ni upcoming boy na tutahakikisha tunakufikisha kwenye chati fulani. So tuendelee kushajiisha ndugu jamaa na marafiki zetu waendelee kutupigia kura. Kadri tunavyolala ndio tunapoteza nafasi sisi kuwa washindi. Kadri tunavyolala tunapoteza nafasi ya kuwa katika mainstream ambayo sisi tunataka kuwa nayo. Tarehe 10 zoezi linafika mwisho wa upigaji wa kura. Hata share links nilizokuwa naziona kwa watu zimepungua kwenye mitandao ya kijamii. Ni kama watu wameridhika kwamba tayari tumeshapigiwa. Tambua zoezi lina hesabu, lina hesabu. Takriban mimi na Razak kila baada ya saa 24 tunachukua tunahesabu tunakaa pembeni. Masaa 24 tunachukua tunahesabu tunakaa pembeni. Nakumbuka kwamba hatutaangalia kigezo cha wewe ni mkali kuliko mwingine, kwa hiyo wewe unastahili tuzo kuliko yule ambaye no. Hata kama alipigiwa kura sio mkali kwa kiasi gani mbele yako, still tumetoa nafasi kwa wananchi, tumetoa nafasi kwa fans, tumejaribu kutazama kwamba our upcoming wanaweza kutengeneza fan base gani na watu wakafuatilia. Huyo ndio tutampa hiyo kura. Tarehe 10 mwisho wa kupiga kura, na tarehe 10 pia kwa 11 tutaelezana taratibu ya jinsi tutakavyokabidhiana hiyo kura. Na hofu kuna mambo yakikaa sawa, shughuli hii tutakuwa tunaifanya shamba maeneo ya Kiwango kwenye moja ya hoteli five star, kama itakuwa imekaa sawa, na mambo yakienda kinyume basi itakuwa ni tofauti na hivyo. Tunaweza tukakabidhiana tukata studios tuzo, tunaangalia upepo wa mchakato huu wa uchaguzi unakwendaje na matokeo yataishiaje. Lakini mbali na hivyo, kujipigia kura yenyewe na kuwashawishi wenzetu wapige kura pia, tutambue na sisi kama wananchi tuna haki ya msingi ya kupiga kura, lakini tunamchagua yule ambaye tunaamini atatuletea, ataendeleza amani, tunaamini atakuza uchumi wa Zanzibar, na hatuna haja ya kupingana na matokeo. Kwa hiyo jipigie kura kadri uwezavyo kwenye Superbase Upcoming Awards, waambie mashabiki zako wapige. Sisi tutaendelea kukupa info kupitia Mwenenu Media YouTube channel na mwenenumedia.com, lakini Mwenenu Media Instagram na Facebook page. Usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube ili tuwe tunakwenda sawa. Lakini leo nilijisikia kuambia ukweli, nani anayeongoza kwa jina kabisa. Huyu mtu yeye ndo anayeongoza upcoming artist, Super Base Upcoming Award. Yeye ndo anaongoza, yeye ndo anaonekana ni kinara, yeye ndo hachoki kuwashawishi watu kumpigia kura na anaendelea kushikilia hilo bango. Kuna wakati walikuwa wanavutana watu watatu, huyu anapanda na shuka, anapanda na shuka. Sasa hivi kuna mmoja amebaki kwenye hiyo nafasi. Mmoja huyo ni nani? Tarehe 11, 10 ni mwisho wa kupiga kura, 11 unaweza ukamtambua. Lakini endelea kutufuatilia kupitia mwenenumedia.com kwenye YouTube channel ya Mwenenu Media, tutakupa hizo info.